The position here. All right. If you're a driver, this is a repeat. Why are we repeating this one? I don't understand why we're repeating this one. There's a driver position. I think it's not been filled. Why? If you have a KCSE certificate, valid driving license, D3 category, 3 years of experience, and if you've worked in a school, send your CV to HR at Tender. Tender is Tender, Care, C-A-R-E, Junior Academy dot com. Dot com. Repeat two. I don't understand what you mean by that. HR at tendercarejunioracademy.com. Remember, if you have been sharing your CV so many times and you're not getting a feedback, drop that CV to us. We shall review it for you free of charge and let you know if the CV is a failure whenever you're applying for jobs, because you could be sending a CV na ikuletei kazi simply because you're not being shortlisted because CV yako inahitaji revamp. Sawa sawa. All right, so registered PharmTech to work in a retail pharmacy in Syokimau. So if you're within Syokimau and you're a registered PharmTech, if you're within Syokimau and you're a registered PharmTech, send your CV to 0795 0795 525 416. They're paying 27,000 net. That's what you take home, 27. Syokimau, 0795 525 416. Were you guys able to look at the opportunities at Daystar University? Did you look at the opportunities? I remember saying there was a security coordinator, senior human resource officer position, another human resource officer, planning officer. This is Daystar University. Lecturers in broadcast media, lecturer in journalism and media practice. There was a film production, right? Technical and professional communications, lecturer, linguistics, so many positions at Daystar. Please go to their website. Go to their website, check all those positions that are available and please apply. Sawa sawa, hii hata sihitaji kusoma sana because it's on their website. Go to their website, apply. Do not forget the county of Machakos has so many open positions for you guys. Eh? And you don't need to be a Mkamba or rather to be from that region to apply for that position. Please, anybody can, whichever, anyone can. All right, so PAC, Priority Activator Consulting, that's PAC, are in need of a senior finance manager, senior finance manager. All you have to do is send your application to jobs@pac.africa, jobs@pac.africa. How about Thika? Yeah, Jessie says she's going to be typing the emails on your behalf, so be keen. Okay, so just be keen. Right. Location at the river. This is a manufacturing company, and they're paying 100,000 to an accountant. To an accountant. So there's an accountant position in Athi River, and the pay is very good, 100K gross. Take, no, not take home, gross. Gross. All you need to have is 4 years of experience and above. And if you have worked in a manufacturing firm, ushafanya kwa kampuni in the accounts department. Okay, so all you have to do is send your CV to recruit at amazonfronts.co.ke. Recruit at amazonfronts.co.ke. Amazonfronts.co.ke. It is very simple. All right, we have NSSF. NSSF, I don't know if you guys saw internships at NSSF. Have you tried to apply? They're offering 6 months of internship. The deadline is 17th of March. Have you checked NSSF? And you must be between 20 to 34 years, nothing above, nothing above. That's NSSF. And these positions are still open. Please go to their website. All the best. There's a digital marketer for a beauty industry. Digital marketer for a beauty Wako na internal HR. Yes. So there's WFP, World Food Program. I remember I mentioned this. It has so many open positions like tally assistant, imagine, storekeeper, this kind of positions that all of you could easily apply. Storekeeper, assistant storekeeper, security associate, security information analyst, re-advertisement, business support assistant, logistics officer, nutrition officer, all right, and this is the advertising warehouse management associate, and strategic workforce planning consultant. All this World Food Program, WFP. So please visit their website. With such jobs, you simply need to visit their website and apply. It is as simple as that. Visit the website and apply. Please do. Please do. By faith. Stop thinking that every time unahitaji connection kupata kazi, you don't need to. All right, so there's a company interior designer. If you're an interior designer, the net, not net, net is 60 to 100K. 60 to 100K. Qualification is a diploma or a degree in interior design. Sorry, guys. Right, so you're going to have to mute this. It's going to take a minute. Let me mute this to ensure that we don't get good. That's sorted. Thank you. Someone who asked for that account's, the account's email, Jesse, I think you responded. Thank you. So AutoCAD, right? AutoCAD experience. If that's you, the interior designer position, the email is jobs@careerventures.co.ke. Jobs@careerventures.co.ke. .co.ke. All right. Any query so far? Ama tuendelee? Any query? All right. So if you have, sorry, what about Mombasa? If you're within Mombasa and you're interested in working with a recruitment firm, approach Alfajiri Staffing. What is that? Aha, Jesus Christ. Yaani umeona tu kuja kutusumbua holiness. Anyway, all the best. You told me to remind you about IT attachment in Naivasha. Okay. Or about Nairobi, Kisii. Yes, if you're interested in recruitment and you're within Central, you're within Rift or West, you're within Mombasa, or rather the coast. All right. Oh, I love that. You're within the coast, you're within Embu. They have an office in Embu, they have an office in the coast, and they have an office in Rift Valley, they have an office in Nairobi. All you have to do is inbox them. Just email them, they'll give you the location. The email is alfajiristaffing@gmail.com. Simple as that. Inbox them, write an email to them, send your CV, go visit them. That's a recruitment firm. All right. All the best. Interested in storekeeping? Hospitality, Nax, Vegas, Nakuru. What about accounting in Nairobi? Yeah, so remember, nimeapply more than 10 na bado nimeitwa, sijui ni CV yangu ama Mary Mwingi. If you honestly, guys, I don't know who's here na tumerevamp CV yake recently akaitwa for interviews. Hebu tuambie who's here? Atuambie. But then guys, you know, sometimes you hear me talk about it, you think it's a joke. Was it last week but one? There's a lady whose CV, I just said this, kama kwa hapa hivi ndo unatuma CV and you're not getting called for an interview, just send that CV. We revamped her CV today. I gave her CV today. She shared that CV. She applied for 2 jobs. She was called for an interview, went for an interview. From the day of receipt of her CV, within 5 days, she was working in an office. And that girl had been jobless for 5 years. It's not even a girl, it's a lady. She had been jobless for 5 years. CV. So sometimes the only limit you have is your CV. The only limit you have is your CV. So please normalize fixing your CV. It's very important.
And a revamp is just 2,000. And I review that CV free of charge. Then, if it's to be revamped, share it with the HR revamp. It's done at 2,000 and you get a CV and a cover letter. And trust me, hautatamak. I joined late. Would you kindly repeat the details of the cruise ship position? We haven't yet. We haven't discussed that. I want to talk to you, user Emma. It's okay. You can call me on the same number, or you can just drop your CV to the same number. The WhatsApp number is 0702 622 961. 0702 622 961. I was told my CV is too short. Yeah, drop it to me. Let me look at it. Interested in storekeeping, send that. Not after attachment here, architecture. Can you assist? I think I saw one. I think I saw one internship architecture. Nimetamak tangu 2019. Major issue is your CV. Trust me. Trust me. Because you see, you don't meet when you send revamp charges are too high. Trust me, they're not high. If you are within the industry, CV revamps, guys, you guys know the CV revamps are rates in the industry. Zinaenda mpaka 10K, 5K. It's 1500 CV, cover letter 500 bob. Imagine, it's very affordable. And you're getting a new CV. You're not getting the same CV. It's a properly new CV. And that will easily change your life for good. Trust me. Kama umekaa nyumbani, there's no point of you sending a CV around and you know very well that that CV needs a revamp. Unajifunga tu kazi bure. What's the point? What's the point? Yeah, hadi 30K. Thank you, Eco Apparel. It's true. Yes, CV revamp is expensive in the industry. 2K is affordable. Others want to charge 10K. Trust me. Others, it's 10,000 CV revamps. 2K is very affordable. Art Cafe iko ni Mlolongo wapi please? Haiko Mlolongo, iko Kitengela. Enda Kitengela Mall. Kitengela Mall uingie Art Cafe. Na nasikia watu wameingia, so kimbia. Tafadhali kimbia. Trust me, it's not high. Kuna option ya kulipa polepole and it's worth paying. Yes, true. Trust me. And with the utaitwa interviews mpaka zenye huko unatarajia, unatuma tu CV unaitwa interview. Why? Because the CV is well done, eh? They want to see you, they want to meet you and get to know vile hii CV yako imetengenezwa inakaa ni kama unaelewa kitu unafanya. I got 7 years experience. I was charged 12K to revamp my CV. Thank you, Weru. Yes, 7 years of experience. He had to pay 12,000 to get that CV revamped. Trust me, CV revamp is expensive. For me to sit down, I have 5 HRs that I work with. Some work in other companies that revamp CV. Some of them, 2 of them. They work in, I cannot tell you the name of the company, but this company revamps CV. They revamp CVs as up to 20K. No joke. But I spoke to them because of you guys to give it 2,000 and they accepted. So they do it on the side and they revamp CVs at 2K. And I have 5 of them. And they'll do your CVs vizuri na unarudishwa CV yako. And the same CV wanakucharge 2K. Where they work, they're charging people 7,000, 8,000, 10,000 and more. Trust me. Mwechege interview. Interview wapi? So msisahau interviews leo ni mbili. Art Cafe ni moja. Interview moja ni Art Cafe. Do not forget Art Cafe interviews ni leo. Ukitoka Art Cafe kuna Jambo Grill. Zote interviews ni leo. So do not miss. Jambo Grill tumesikia iko pale, niko Kitengela saa hii. Aya, kimbia okay. Kimbia wapi? Art Cafe. Na usiende kusema ni Nyawe amenituma. Hujatumwa na Nyawe, uliona poster. I'm sending mine, KTL. Good, good job. The number is 0709 622 961. Cover letter is 500 bob. And a cover letter normally inaendaga na 2K. Ask around, but they do it at 500 bob. We try to look at a rate that people would easily afford. Because my target has not been, my target has not actually been, I have a very dear heart to people who don't believe in themselves and people who don't, I'm interested in people who go to Form 4. Because there are various and numerous opportunities for you guys to grow, but there's no one to tell you. There's no one to tell you. You assume because hukuenda hukupata diploma degree, so the jobs that you work is waiter, sometimes M-Pesa, sijui nini. But there are numerous opportunities, and that's when I insist on digital marketing sana, because I know that it's paying very well. I'm insisting on you guys going online and getting certificates free of charge. Online, free certificates, no charges at all. Hakuna, imagine. Unaingia tu online, enda tu Ajira, register.
Get a certificate free of charge. Ingia Alison, ingia UDX, ingia wapi. Enda YouTube, study, get a course and get a certificate. Imagine, free of charge. And wale wanafeel wako daring, there's something inaitwa grants, okay? There's something inaitwa grants. Every organization at the moment, all right? Every organization, especially those that have a foundation, and it's almost every organization nowadays wanataka kuwa na foundation because of the donors and the money that comes with it, okay? Most of them need grants officer, grants officer, GRANTS. Your work is to sit down and come up with a proposal. A proposal that will win them money, because there are companies out here, or rather they are not companies, let me call them what, their foundation here and other companies that are willing to give you free money to do your businesses around. And ukimanage biashara yako vizuri, they need nothing from you. They walk away. Zinaitwa grants, okay? And most organization nowadays, mnasikia kina Safaricom Foundation, sijui what foundation, sijui what foundation, sijui what CBO, sijui what company. People just come up, even children homes. Even children homes need grants officers. Wenye wataandikia proposal vizuri, hiyo proposal akituma kwa donors, pesa inaingia. And they're not able, yes, they have a business, but they're not able to do a proper grant. Most grants was in a fail. Why? So they need specialists. Enda, ingia tuenda class, jifunze kutengeneza grant. Ingia YouTube, by the way. YouTube will teach you free of charge. Tengeneza a very good proposal for them. And they'll pay you. And these are jobs that do not require expertise. It is simple as go study. It is just a skill that you learn. Imagine, just a skill that you learn. You don't need to go to a class and sit down. Nope. Which courses do they offer? YouTube, anything you can study. Chris, thank you. Thank you, Chris. Very important. Shika Chris anaweza waambia. Chris can even talk about something that you guys can talk about, because you see, I'm so dear to wenye wamefika form 4, because si lazima diploma, degree. Kama mzazi hawezi kulipia school fees, usiji waste. Take a course, grow. And by the way, guys, I've been with candidates, or rather I've been with people that took a certain course in campus, but they're not even practicing it. Why? Simple. Because when they were in campus, they did something, they did a simple course, or they learned a skill that has kept them going up to this day. Utapata mtu amechapa 4 years in campus. Then they get a job, and the job they're being paid is 20K. And then you find these other people that were in campus and learned a certain skill, kama yenye Chris atawaambia. And out of this skill that they learned, trust me, they're making millions. They're making millions out of it. Hebu angalia YouTubers. How much money do YouTubers make? And what did they learn? Graphics and what? Video editing. That's what they learned. They know how to get a camera, picture, take, talk about nothing. They talk about nothing. They speak about the same thing, everything. And we all watch and make them money. I don't want to mention their names. We make them money. Why? It's a skill that they learned. So stop thinking that because hukupita past form 4 ati ni hivyo, sijui M-Pesa, sijui nini, kazi gani, ama kuolewa ama kuoa, utulie. Everybody goes to plumbing works, everybody goes sijui nini. Nope. By the way, YouTube do pay well. Yes, yes it does. Hebu Chris waambie, hebu ninyamaze kidogo Chris waambie what they can do. Hebu wapatie course mbili tatu wanaweza fanya. Na ni wanafanya tu online free.
Hello, mambo Nyawira.
Poa sana Chris, how are you?
Mi niko fresh, uko vipi?
Tuko salama kabisa, tuko salama. Mi niko na vijana hapa wako willing, vijana and also mature people that are willing to learn a skill iwasaidie kutengeza pesa. And there are so many out there, na pia wewe najua uko na mimi unakubaliana na mimi. Hebu waambie mbili tatu.
Hapa online kuna vitu kadhaa mtu anaweza fanya. Kama mimi huwa nafanya, niko basically hata kama niko na physical businesses, lakini my main business ni za online kabisa. Kitu ya kwanza mtu anaweza fanya inategemea kama sasa tuanze na wenye wamemaliza form 4. Mtu kama huyo anaweza fanya vitu kama video, graphic design. Graphic design siku hizi imefanywa ikakuwa rahisi, si ati lazima ukuwe, hata sasa hivi unaweza fanya na simu. Can you imagine?
Yes, yes.
Ukitumia kama yeye mtamo unaitwa Canva, canva.com. Sijui kama watu wanaijua hapa, wale wanaijua wanaweza sema, lakini
Canva, C-A-N-V.
bado kuna
Ehe, endelea Chris.
Bado kuna video motion, kufanya editing, na kufanya editing ni rahisi kwa sababu kama sasa hivi kama mtu akona computer, you can learn these skills kwa YouTube. Unaweza soma kitu kama After Effects. Alafu uzuri kama sasa hivi sasa kupata kazi kwanza, kama unajua video editing ni rahisi kwanza, kwa sababu kama ukiingia kama Fiverr, najua watu wanaijua, Upwork, freelancer, hapo unapata na watu wanawataka sana hao watu. Na pia kuna hii mambo ya cartoon, sijui kama umepatana na hizi advert zinatumia cartoon, kama kuna yenye nimekuwa nimeona juzi ya Safaricom, umeiona hii ya scammer na hii scammer anapigia mama anamwambia sijui fanya hivi fanya hivi.
Mm.
Pia kufanya hiyo cartoon na inaitwaje kwa video part of it, animation, that is it. Animation pia iko very marketable. Kama mimi mwenyewe sasa natafuta mtu ako sawa na animation vizuri,
Mm.
lakini hawapatikani. Lakini wacha nikuambie ukweli, unakumbuka nilikuuliza mpaka mtu anaweza fanya short videos?
Nice. Mm.
Unakumbuka nikikuuliza mpaka kwa WhatsApp kanitumia watu?
Nikakupatia watu niambiwa hawakuperform nishangae.
Lakini unajua sasa kuna ile sasa ndio unajua sasa kama vile walishia samples, eh?
What? Mm-hmm.
Hakuna employer anataka kuja kufanyia mtu kazi kumfanyia perfection, unaelewa? Inataka sasa kama unapata mtu ako tayari, unaelewa? Sasa unajua ukiangalia kama YouTube ya mtu, ukiangalia TikTok ya mtu, uone video ametoa na quality unataka sasa, inakuwa ngumu.
Yes.
Watu waambiane ukweli, lakini inakuwa ngumu. Lakini
Ni kweli. Ni kweli.
tukiendelea hapo kwa skills people can do, people can sell books online. Sijui kama umekuwa Twitter unaona watu wanasema sijui 50 bob hii kitabu, hii kitabu, wanaweza uza hizo ebooks.
Mm.
Nadhani wanajua mahali unaweza toa hizo vitabu kwa bure tu, lakini
Imagine wana download bure, free of charge, na wanauza 50 bob to so many people.
so basically you can get them. Unaweza tafuta customers online.
Mm.
Ukiangalia kama Twitter sasa hivi uende search ebook, utapata watu wanauza 50 bob, 40 bob hivyo, na ukiwa umesota sana unauza mpaka mbao, kwa sababu si ati inaisha, ni ebook lakini
Yes. Mm.
wana uh-huh. Alafu pia vilikuwa waambia hizo websites za kusoma online courses.
Yes.
Udemy kuna zile courses pia wanakupatia certificate na ni za bure kabisa, wanapeana for free.
Yes.
Kuna website hapo inaitwa Discudemy, hiyo sasa inakupatia zile courses ziko na coupon code 100%. Sijui kama wanaijua lakini
Nini gani course gani?
wanakupatia hata unaona sasa Udemy, nadhani unaijua, unajua Udemy.
Yes.
Sasa unajua sasa unalipia. Sasa kuna hii website sasa inaitwa, acha nikupatie .com, naandika hapa
Sawa sawa.
kidogo tu.
Guys, take this serious.
Yeah.
You really get this information free of charge. Mara mingi ukiapproach mtu anakuambia kwanza lipa ndio nikusaidie. You're getting this free of charge. Take a notebook, write it down. Hata kama uko job ama uko wapi and you want to learn a skill that will help you and make you some extra coins, please take a pen and write it down and then action it. Action it. Ikifail, haki ya Mungu nitafute, nitafute. Niambie nilikuwaste. Na ikiwork pia nitafute uniambie tulikujenga mahali. Ndio umepatiwa DIS
Sasa hii website sasa ukiingia pale uta
DIS Sorry, sorry Chris, wacha niwasomee. discudemy.com. discudemy.com. Na unatumia simu tu, si kompyuta. Aya, over to you Chris, waelezee hiyo
Sasa hiyo website sasa inakupatia coupon code, ama sasa ukienda kama kwa Udemy inakupatia zile courses ni za bure sasa, ni 100% free. Unaona?
Mm,
Sasa ukisoma utapewa mpaka certificate kabisa 100%.
mm.
Eh, ndio hivyo. Hiyo inakuwa nzuri sana kama unataka, wale wanataka mpaka courses, wanataka mpaka wakuwe na hiyo certificate yani.
Yes.
Nice.
Tuendelee bado eh?
Tuendelee.
Next, unajua sasa ni vizuri uniulize tena, niko na information mpaka sijui ningasema gani lakini.
Some, tuambie zote. Tuambie another course mtu ana.
I mean, you should ask me. Niulize swali ndio niendelee kujibu sasa. Ah, oh, sasa hata kuna kitu nimekumbuka kwanza yenye sasa pia iko na kazi na ni self employed. Kama sasa hivi wale watu wote wanafanya computer science, ama mtu yote ako na interest na mambo na computer, anaweza fanya kitu inaitwa ethical hacking ama pen testing.
Ati gani hiyo?
Anaweza fanya kitu inaitwa ethical hacking ama pen testing. Hiyo sasa ni kuangalia kama system za watu ziko sawa, kama vile wale watu wa IEBC unaangalia kama ziko penetratable, zinaweza kuwa hacked hivyo. Hiyo iko sawa sana kwa sababu kama iko very nice, lakini sasa hiyo inataka mtu ako na interest na tena ni mdogo mdogo, kwa sababu uanze mapema, kwa sababu hizi ni skills that keep on changing, unaelewa?
Yes.
Sasa inataka mtu bado ako na anaweza soma, hata kama uko mzee bado unaweza soma, lakini hawa wadogo wadogo ndio wanapaswa kuanza, na vizuri unaweza jifunza. Hizo courses zote ziko online, ziko YouTube.
Okay. Yes. Oh, YouTube.
Karibu kila kitu, karibu kila kitu iko YouTube.
Ni kweli. Ni kweli.
Alafu uzuri wa hiyo ethical hacking, hakuna kama sasa hivi ukiingia kama HackerOne ama another program inaitwa Bug Bounty, au hakuna mtu anakufanyia interview, wewe ndio unafanya, wewe ndio unaenda una hack and then you present your findings, na from there sasa you can get job, na tena unapewa mpaka pesa. Unaweza ingia kama uko online, unaweza ingia kama hiyo HackerOne, eh? Sijui kama HackerOne.
Mhm. Uende uhack website ya mtu alafu muapproach umwambie nilihack sasa lipa ndio nikutengenezee. Ama what do you mean?
Hapana, sasa HackerOne it act like that.
Mm.
Sasa company ziko kwa hiyo website hiyo HackerOne, sasa zinakukubali ufanye hacking kwa website yao.
Mm. Oh, okay.
Sasa hiyo website ni kama medium, hiyo HackerOne ni kama medium. Sasa kuna company ziko pale ndani zinakupatia
Mm.
that opportunity, unaweza hack. Ukihack sasa kulingana na vile umepata the level of hack vile iko, wanakupatia pesa. Kuna watu mpaka wanapewa 50,000 USD.
Oh. Mhm.
Hata sasa hivi unaweza ingia, watu wanaweza ingia hapo HackerOne, alafu wataingia mpaka activity, wataona vitu watu wamehack na vitu na pesa wamepewa yani.
Nice. Mm.
And then from there companies huwa zinaingia pale zinaona those hackers and then they approach them from there, kwa sababu wanaona portfolio, what have you done?
Amazing. Mm. Mm.
Umehack company kama PayPal, Stripe, Visa, Mastercard, Google, hizo zote ziko pale,
Yes. Amazing.
mpaka hii ya America Defense pia iko hapo ndani.
Mhm.
Yeah.
Amazing. Amazing.
Uko na swali?
Naona kuna msichana ako hapa hivi anasema ako na hizo skills lakini kazi hakuna.
Mhm. Mhm.
Ulikuwa unatafuta mtu akufanyia kazi gani tuone kama naweza. Sheila K Official. Nasema ako na skills lakini kazi ndio hakuna. Utamjibu mwambie nini?
Unajua sasa unajua kuna theoretical skills, kuna kuwa nimeenda shule na kuna practical skills zenye sasa mtu anahitaji hapa nje, zenye sasa anataka kuona kitu umetoa kizungu yako hivyo. Sasa that's the thing. Kama mimi sasa, kama sisi sasa we are looking for like tunataka watu kutoa wa kuproduce video content, mostly to be hii ya social media, short video like Instagram short, YouTube short na reels na hizi za TikTok sasa, lakini lazima akuwe na kizungu nzuri.
Mhm. Yes.
Tena we are looking for another person mwenye anaweza react to memes. Sijui kama umeona watu wana react to, kama ni meme, kama ni funny anaweza isoma na acheke, lakini sasa sio meme za Kenya, ni za first world country.
Mm.
Sasa mtu anaweza kuwa na react to memes.
Yes. Hiyo. Mm. Sijui kama wana realize ni kazi unawapatia. I don't know kama wana realize ni kazi unawapatia saa hii. I wonder, do you guys realize that these are opportunities ziko hapa?
Na
Mhm.
Na sasa hiyo kazi sasa mimi itakuwa inafanyika virtual kwa sababu nampatia kama gig, eh?
Yes.
I pay per project. Sasa nampatia kama ni kazi mbili kwa wiki.